Marhaban, ahlan wa sahlan limushahidi qanatina qanat Brother Yahya TV. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Ana muallimukum lillughati al-arabiyya, ismi Yahya Ishaq. Uallimukum al-lughata al-arabiyya min dawlati Tanzania, وهذه هي قناتكم المحبوبة، قناتكم الحبوبة، قناة Brother Yahya TV. إن كنت حتى الآن من المشاهدين لفيديوهاتنا ومن المحبين للغة العربية، ثم حتى الآن لم تضغط إلى زر الإعجاب والاشتراك، فهذا خطأ. ينبغي لك أن تضغط زر الإعجاب والاشتراك، لأنك إذا فعلت ذلك تكون قد جعلت نفسك من الأولين الذين سيجدون دروسنا اللغة العربية مبكرا. بارك الله فيكم. You are welcome to our channel. Our channel is called Brother Yahya TV, and I am the teacher in this channel, teacher of Lughat, teacher of Arabic tongue. I'm teaching you Arabic tongue through this channel, Brother Yahya TV. My name is Yahya Ishaq, and if you have not subscribed to our channel till now, I advise you to subscribe it, because inshallah it will help you a lot if you subscribe to be the first one to get our videos of Arabic tongue. Karibuni sana. Karibuni katika channel yetu ya Brother Yahya TV, channel mubaraka insha Allah, channel ambayo inasimamia suala zima la kuwafundisha watu lugha ya Kiarabu, ni jinsi gani wanaweza wakazungumza lugha ya Kiarabu kwa ufasaha kabisa na uweledi mzuri. Karibu pamoja na sisi, jiunge pamoja na sisi upate kufahamu mambo mengi insha Allah alkarim. Usisahau kubonyeza hapo kwenye alama nyekundu kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tayib, somo letu la leo, darsa letu la leo insha Allah tutasoma kitu kidogo, yani vitu ambavyo tayari tumevisoma nyuma, lakini tunavirejea kama vile murajaa. Fanya murajaa, na murajaa wetu leo insha Allah tutasoma al-kalimatu. Leo tutafanya murajaa katika suala zima la al-kalimatu. Today we are going to revise about some things or about our lessons which has been passed there. Tuna revise leo. Al-kalimatu. Al-kalimatu maana yake ni maneno. Al-kalimatu maneno. Today we have revision. We are doing revision inshallah. And we have the word here, al-kalimatu. Al-kalimatu means words, words, words. Maneno. Al-kalimatu, words, maneno. Neno la kwanza linasema jaa. Jaa. Katika lugha ya Kiarabu mtu akisema jaa, maana yake alikuja. Alikuja. Jaa, it means he came. He came. Jaa, it means he came. Fahsun, neno la pili ni fahsun, maana yake ni kipimo, na tunakusudia kipimo ni vile vinavyotumika mahospitalini. Kimoja kinaitwa fahsun, kipimo. Unapimwa, unapewa majibu, kipimo, fahsun. Na wingi wake tunasema fuhusatun. Fuhusatun maana yake vipimo. Kwa hiyo fahsun kipimo, fuhusatun ni wingi, vipimo.
Naam. We have fahsun. This is singular. And we have fuhusatun. This is plural. So we have singular and plural. Fahsun, it means examination. One examination. And fuhusatun, it means examinations, many examinations. Fuhusatun, many examinations. Irshadatun, irshadatun, it means instructions. Irshadatun maana yake ni maelekezo. Maelekezo. Ha? Ukienda sehemu unataka kujiunga, wanakupa fomu ya maelekezo ya sehemu ile. Ha? Maybe you want to join to the school, or you want to join to college or anywhere. They will give you joining instructions. Joining instructions. And we say irshadatun, instructions, maelekezo. Namba 4, tuna neno linasemwa ghidhaun sihiyun. Ghidhaun sihiyun, maana yake ni chakula cha afya, chakula bora ambacho kinajenga afya, tunaita ghidhaun sihiyun, chakula cha afya. Ghidhaun sihiyun, healthy food. Ghidhaun sihiyun, healthy food. Tayib. Number 5, umarisu riyadha, nafanya mazoezi. Umarisu riyadha, nikisema umarisu riyadha maana yake ninafanya mazoezi. Umarisu riyadha, I do sports, I do exercises, nafanya mazoezi. Arriyadha, it means exercises or sports. Arriyadha, I do sports, I do exercises, nafanya mazoezi. Hadha yani umarisu arriyadha. طيب، الآن ننتقل من ذلك الجانب إلى هذا الجانب لكي تشوفوا الجانب الثاني، لكي تروا الجانب الثاني. طيب، النظافة الشخصية، النظافة الشخصية، usafi binafsi. النظافة الشخصية، usafi binafsi. ما معنى النظافة الشخصية في اللغة الإنجليزية؟ في اللغة الإنجليزية النظافة الشخصية it means personal hygiene. Personal hygiene. Ilajun, ilajun maana yake matibabu au tiba. Ilajun maana yake matibabu au tiba unayoipata pengine hospitali au sehemu fulani, tunaita ilaj. In English, ilajun, it means treatment. It means treatment. Number 8, alamul jismi. Alamul jismi, maumivu ya mwili. Alamul jismi, maumivu ya mwili, tunaita katika lugha ya Kiarabu alamu aljismi. Mtu anaweza kusema uhisu alam aljismi, nahisi maumivu ya mwili. Alamu aljismi, maumivu ya mwili. In English, alamul jismi, it means body pain. Body pain, maumivu ya mwili, body pain. Number 9, الضغط المنخفض. الضغط المنخفض, presha ya kushuka. الضغط المنخفض maana yake ni presha ya kushuka. Presha ya kushuka inaitwa الضغط المنخفض, presha ya kushuka. In English we say الضغط المنخفض, it means low pressure. Low pressure, pressure ya kushuka. Number 10, alfakiha. Alfakihatu. Ma maana alfakihatu?
Alfakihatu maanaha, yani maana hadhihi alkalima ni tunda. Alfakiha maana yake ni tunda. Tunda linaitwa alfakiha katika lugha ya Kiarabu. In English, alfakihatu it means fruit. Alfakihatu it means fruit. Haya ndiyo maneno ambayo nimeyachagua moja moja katika masomo tuliyosoma. Haya maneno yapo na kuhitaji wewe mwanafunzi uyahifadhi maneno haya, ili siku ukitaka kusema katika lugha ya Kiarabu presha ya kushuka unasema ad-dhaghtu al-munkhafid. Ukitaka kusema tunda unasema al-fakiha. Ukitaka kusema usafi binafsi unasema an-nadhafatu ash-shakhsiyya. Ukitaka kusema kipimo au vipimo unasema fahsun au fuhusatun. Ukitaka kusema maelekezo unasema irshadatu. Sawa? Hilo ndio lengo ambalo nimelenga kwa kusomesha maneno haya moja moja. These are words which I want you, my pupil, you my student, to capture it, to put it in your brain. I want you to have it anywhere. I want you to talk it. I want you to know how to mention these things. If you want to say treatment, you can say in Arabic, ilajun. If you want to say personal hygiene, you can say an-nadhafatu ash-shakhsiyya. If you want to say instructions, you can say irshadatun. If you want to say I do sports, maybe you are running, you say I do sports. In Arabic, you can say umarisu ar-riyada, wa hakadha. Wa ila huna أتوقف بهذا الدرس هنا، وبدي أقول لكم شيء: لا تنسوا الإعجاب والاشتراك بقناتنا هذه، قناة Brother Yahya TV، لأن ذلك سيساعدنا كثيرا في النشر والانتشار لهذه الفيديوهات. Msisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika channel yetu hii. Kama una ushauri wowote, una nasaha, una kosoa, unataka kukosoa, una maelekezo, unataka kutufundisha na kutuelekeza, basi kwenye comment hapo chini utaweka, au kuna namba zetu za WhatsApp zinapita hapo, utaziona hapa chini zinapita namba zetu za WhatsApp. Utatumia namba hizo kututumia ujumbe katika WhatsApp na kutuelekeza katika jambo ambalo unahisi kwamba lina manufaa kwetu sisi, kwa channel yetu na kwa wanafunzi wote. Do not forget to subscribe and share, comment and like to our channel, because dhalika will help you to be the first one to get our lessons insha Allahul Karim. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.